Next slide. Sasa tunaangalia, je, hizi politics zina influence vipi masoko? It is through policy direction, kwamba zile fiscal policies wanazozipitisha, trade policies, tax codes, regulations, hizo zote zina affect valuation. Kwamba hizo zote nilizozitaja hapo, wakati unafanya unapitia labda Vodacom valuation model au CRDB valuation model, ni vitu ambavyo impact yake hapo inaweza ikawa ina affect moja kwa moja. So fiscal policy, kwa mfano fiscal policy, kama serikali haikusanyi sana kodi, meaning matumizi yake inabidi ije sokoni kukopa kwenye government bonds, ina supply bond kwa wingi, zitapandisha nini? Zitapandisha viwango vya riba, yield zitapanda, na yield ikipanda moja kwa moja huwa inaenda kupandisha discount factor ya zile valuation zako, kwa ile value itashuka. Kwa hiyo you can see ilianzia kwenye kutokusanya kodi, ikaja kwenye government borrowing, ikapelekea kwenye kupandisha viwango vya riba, ikapelekea kwenye kupeleka valuation yako chini. Kwa hiyo vina impact ya moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta political risks zina affect volatility. Kuna capital flows kwamba kwa sababu political risk capital inaweza ikamove toka kwenye hiyo jurisdiction au na currency stability inaweza ikawa shaken kama political risk ni kubwa. Sasa kwenye diagram inayofuata, page inayokuja, nimejaribu kuelezea kwenye nchi ambayo imeendelea, Marekani, na pia utaangalia kwenye politics jinsi ambavyo zina affect masoko kwa ujumla. Next slide.